Mzima kabisa. Kulikuwa na jambo bana hapa nataka nikwambie. Sasa nikawa nimefikiria jambo moja kwamba nije nitoe swadaka kidogo. Nataka nije nitoe huko nikuletee 1,000,000.
Alhamdulillah, alhamdulillah rabbi. Waman takaluza wala dawa. Ma fik mushkil. Kijana.
Sasa basi nitakuletea baadaye nikipata muda au kesho.
Basi tuseme insha Allah fil pilpil wal kachumbari waman takaluza wala dawa. Haya haya basi fanya hivyo bwana kijana.
Aya, sawa, asante sana. Asante mzee wangu.
Sawa basi alhamdulillah, tuseme alhamdulillah. Sawa sawa. Alhamdulillah. Pesa zaja zenyewe hizi. Shekhe mjini hapa bwana. Au. Nifuate ufunguo. Karibu sana bwana.
Asante sana mzee wangu.
Karibu sana.
Asante.
Hapa ndo nyumbani, jisikie upo huru kama nyumbani bwana.
Sawa.
Karibu, tumeambiwa na Bwana Mtume tuwakarimu wageni.
Unajua bana, kama nilivyokuwa nimekwambia mzee wangu.
Naam, naam.
Sasa ile swadaka yetu nikaona bora nimpe tu shekhe wangu pale karibu.
Astaghfirullah. Yaani swada kolonipigia simu umempa shekhe mwingine? Kwa mtendo huu kijana wangu, pepo utoiona.
Lakini mzee wangu wewe sio unayegawa pepo wala moto, kwa sababu Ahmadi anagawa Mumba.
Habisi la amali. Wewe amali wazizungumzia wewe hapa. Mimi ndo kiongozi wako na hata vitabu vya dini vinasema waheshimuni viongozi wenu, maana ndio watakao hapa direction nzuri.
Mzee wangu unakosea, lakini
Sio nakosea. Twende ukanionyeshe uliompa hiyo sadaka. Twende ukanionyeshe uliompa sadaka. Haiwezekani kijana. Wewe tuliongea mimi na wewe. Masuala ya sadaka unipe mimi, haiwezekani sadaka nyingine mwanzo ukapelekee unapeleka mbwa zimejaa hapa, kuna shehe hapa. Kuna shehe hapa. Hakuna kuswali wala kuswaliwa hapa.
kwema ndugu yangu.
Habari yako kijana?
Karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Naitwa Sheikh Musa. Musa Nkwede. Naswalisha msikiti wa Majamvi hapa. Tulikuwa tunamuomba shehe aliopewa sadaka na huyu.
Shehe.
Sasa hivi hapa. Kijana unafunga mlango wa nini wewe?
Ustazi Umar.
Habisi.
Ustazi Umar.
نعم نعم. الحبيب السلام عليكم.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Heri.
الحمد لله
Heri kwema si kwema hapa.
ممتاز.
Mimi ninachotaka ni sadaka ya huyu unipatie niondoke.
لماذا تقولون في سلام؟ السلام عليكم.
Assalamu alaikum salam.
Sasa ungekuwa Mwarabu ungekaa huu Omani huko?
ليس مشكل يا شيخ يا الأخي،
Hakuna mushkeli wala zoruba hapa.
في كل أنا من هذا كان وأن
Shehe anasema hivi.
Unamsikia? Shehe anasema ana shehe huyu.
Ustazi, ustazi, ustazi.
Ngoja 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 ngoja.
Shehe anasema ana shehe.
Ngoja akutafsirie shehe wangu.
Kwamba yeye mume wa ana.
فأيها الذين في كل تردد لماذا
Usikafirike shehe wangu, ngoja akutafsirie.
Kutokana
منكر بل منكر.
na mujibu wa ustazi anasema kwamba swadaka inatolewa sehemu yoyote kwa sababu sisi Mungu wetu ni mmoja.
نعم
Kwa hiyo wewe huwezi kuforce kutoa swadaka kwenye msikiti wako kwa sababu dini yetu si ni moja, anaweza akatoa sehemu hii na sehemu hii ili kusaidia watu.
نعم. الله عز وجل يقول في سورة الرحمن، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. نعم شيخ.
Ila ustazi anasema pia kwamba Mungu ampi mtu ihsani.
شيخ، لماذا الأخي في كل ليس من أمامه وأمامه فيا معلم تعلمون في كل أنا الأخي الرجال قوامون على النساء
Alalamika hapa.
Unasikia hela kapeleka kwa mama?
والله في كل مكان.
Umesikia hela kapeleka kwa mama?
Ustazi, ustazi, ustazi.
Umesikia hela kapeleka kwa mama? Dai hela twende.
ليس مشكل يا أخي، ليس مشكل.
Ustazi. Ustazi.
Hakuna ustazi hapa. Toa balaa.
Ustazi, nisikilize kwanza, nisikilize kwanza.
Najis.
Ustazi anasema hivi kwamba
Mtoto nyamaza. Nikisoma suratul kusumbuka hapa mtoto utahara wewe.
الأخي فيتفضل مشكورا.
Utasumbuka sana.
Basi basi.
Sikiliza.
sasa shehe, ustazi nisikilize kwanza.
Nataka pesa mimi, sitaki chochote.
Tusikilize kwanza pesa.
Sitaki chochote, nataka pesa.
Sikia ustaz.
Nataka sadaka yangu ndo ninayotaka mimi.
Tusikilize kwanza. Tusikilize kwanza ustazi, tusikilize
Unasikia? Sikia mzee.
Utatoa
kwanza.
Mzee sikiliza.
kijana.
Ustazi nye mmeongea sana, tusikilizeni na sisi tuongee.
Tafadhali. Tafadhali kijana. Nisije nikakuvunjia heshima.
Kijana, kijana, mwambie ustazi wako tusikilize na sisi wala watatuongee. Nyie mmeongea sana tunawasikiliza.
Nachotaka ni sadaka yangu. Basi tugawane basi hata kidogo.
Samanini bana, samanini. Ngoja mimi niondoke.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Mnigawie nusu.
Ngoja kwanza mzee nikuelekeze. Ustazi anasema hivi kwamba ile pesa sio kama kaichukua kaitumia kwa matumizi yake. Yeye kanunua Masahafu ili vijana waweze kusoma madrasa.
Sasa hapo zimetoka Omani juzi na mkoa mzima umegaiwa. Twende tukagawane hiyo. Twende tukagawane hiyo hela. Wallahi nitasoma dua mtahara siku 8 mfululizo.